Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge, ameteuliwa kuwa waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Slaa alikuwa waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Deogratus John Ndejembi, mbunge, ameteuliwa kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge, ameteuliwa kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Kikwete alikuwa naibu waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Balozi Mahmoud Thabit Kombo ameteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje ya ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italy. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Castro David Chumi ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Chumi amechukua nafasi ya Balozi Mbaruk Nasor Mbaruk ambaye atapangiwa kituo cha kazi. Mheshimiwa Deus Clement Sangu ameteuliwa kuwa naibu waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Lazaro Londo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Londo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Stephen Lujwahuka Byabato ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bwana Eliakim Chacha Maswi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Maswi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Bi Mary Gaspar Makondo ameteuliwa kuwa katibu wa tawala wa mkoa wa Ruvuma. Kabla ya uteuzi huu, Bi Makondo alikuwa katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria. Bi Makondo anachukua nafasi ya Bi Rehema Sefu Madenge ambaye amestaafu. Bwana Kiseo Yusuf Mzoa ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mzoa alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Musa Haji Ali ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Ali alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Louis Peter Bura ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Bwana Bura anachukua nafasi ya Bwana Said Juma Nkumba ambaye amepangiwa majukumu mengine. Bi Kemirembe Rose Rota amehamishwa kutoka wilaya ya Manyoni na kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Dr. Vincent Biegela Mashinji amehamishwa kutoka wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Manyoni. Dr. Maulid Selemani Madeni ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Bwana Afra Nasor Hassan amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Bwana Hassan amechukua nafasi ya Bwana William Nyitike Mwakalambile ambaye uteuzi wake umetenguliwa, na Bwana Dennis Kwame Simba ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Simba alikuwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la uvuvi Tanzania TAFICO. Na hii ni Toka Zamani TV News up to date. Mimi ni Shehani Mzaina.